Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 22 na kuendelea. Neno la Mungu nasema hivi: Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Siku zote nia yetu, Mungu asikie maombi yetu. Mungu asikie maombi ya watu wote, Wakristo wote ulimwenguni. Asikie maombi ya watu wake, atuonee huruma. Hii vita afanye kila kitu iishe, siku moja iishe, ili dunia iwe sawa. Lakini kuisha kwake ni lazima, ninachotamani Mungu apate faida katika vita hii. Sio Ibilisi apate faida, bali Ibilisi apate hasara, Yesu Kristo apate faida. Kwa kila hali itakayotokea, Mungu apate faida kubwa kuliko Ibilisi. Ibilisi apungue, lakini Mungu abaki kuwa Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa mataifa yote, mfalme wa falme wote. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo kama mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutimia katika vita hii ya Irani, Marekani na Israeli dhidi ya Irani, ni Mungu apate faida, ni Mungu atukuzwe, ni Mungu aabudiwe, ijulikane Mungu ni Mungu wa mataifa yote, lakini sio Ibilisi apate faida kupitia hii vita. Kwa hiyo tunamwomba Mungu siku zote na tuombe Mungu siku zote kwamba Mungu atusamehe kwa uovu wetu ulimwengu mzima. Hapa sio Israeli peke yake, au sio Marekani peke yake, au sio Irani peke yake, bali dhambi iko ulimwenguni kwa wanadamu wote. Tumemtenda Mungu dhambi, sio taifa moja hapa. Ulimwengu wote tumekuwa wenye dhambi kwa tabia ya ushetani, kwa tabia ya kuzimu. Tunaishi hivyo, tunamsahau Yesu Kristo, tunamsahau Mungu aliyetuumba, tunakataa tabia ya Mungu, kuishi kwa tabia ya Mungu. Na sasa dunia yote, kizazi hadi kizazi, kinatamani kuishi kwa tabia ya kuzimu. Kwa hiyo sio taifa moja ndio lenye kutenda dhambi, bali ulimwengu mzima, watu wote wako katika giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wingu la kuzimu, moshi wa kuzimu umetanda juu ya anga, na kama umetanda juu ya anga, jua halitoi mwanga. Hii inamaanisha hii dunia nzima imefunikwa na moshi wa kuzimu. Kwa hiyo tumemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo kila mtu arudi kwa Mungu. Mungu tusamehe, ili amalize hii vita, tubaki upande wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kuielewa hii vita maana yake nini, kwamba hii ni ghadhabu ya Mungu, hii ni hasira ya Mungu, kwamba dunia sasa iko chini ya kuzimu. Sio tena Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wako chini ya Ibilisi kuzimu. Mungu anakasirika. Kwa hiyo Mungu anatuadhibu kama anavyotaka. Mungu anatuadhibu kama zamani Mungu alivyofanya Israeli walipomwacha Mungu. Israeli walipomwacha Mungu wakaelekea kuzimu, wakafuata tamaduni ya kuzimu ya Ibilisi. Mungu alituma taifa, aliliinua taifa kuwachapa wana wa mtumishi wake Ibrahimu, ili kuwarudisha katika utakatifu, katika hali ya kumfanyia Mungu ibada iliyo takatifu, sio iliyochanganyika na unajisi na mambo ya dunia. Mungu alifanya hivyo.
Wakati mwingine aliinua Misri, wakati mwingine aliinua Shamu, Syria, wakati mwingine alimuinua Babeli, Nebukadreza, wakati mwingine Waamoni. Kila taifa aliliinua kuwaadhibu wana wa Israeli, watoto wa Ibrahimu rafiki yake, ili warudi waweze kubaki na misingi ya Mungu, kwa sababu Mungu aliwaambia, mtakapoingia katika taifa hili msifuate kawaida ya dunia, msiishi kwa kufanya ibada sawasawa na watu wa dunia wanavyofanya ibada zao kwa miungu. Nyinyi mnaye Mungu, mnaye sheria, mnaye torati, mnayo neno la Mungu, mfanye ibada kama nilivyowaamuru. Siku mtakapofanya ibada kama kwa kuwaiga watu wa ulimwengu, nitawaangamiza hakika. Nitainua taifa msilolijua nyinyi, nitawaangamiza kwa hilo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuliinua taifa, anaweza kufanya chochote kile ili kuwazibu watu wake kwamba tunamuacha Mungu, kuanzia na Israeli wenyewe. Kwa hiyo tusishangae sana taifa lolote ambalo halikuzaniwa kwamba linaweza kufanya hivi likainuka na kumwadhibu Israeli au kumwadhibu Marekani. Hii tusishangae. Hapo tunatakiwa tujue kwamba Mungu amekasirika. Nani anaweza kumpiga Israeli kama sio Mungu mwenyewe? Nani anaweza kumpiga Israeli, yule taifa la Mungu, kama sio Mungu mwenyewe? Wakati huu tunasema nani anaweza kumpiga Marekani kwa sababu ana nguvu nyingi, ana uchumi, ana jeshi, ana kambi nyingi, ana silaha. Nani anaweza kumpiga Marekani zidi ya Mungu mwenyewe? Yesu Kristo mwenyewe ndio anampiga Marekani. Kwa sababu gani? Wamemwacha Mungu, wameasi sheria za Mungu, wameacha tamaduni ya Yesu Kristo. Sasa wamekumbatia kuzimu. Kuzimu kunapata watu wengi wakati huu. Mungu amekasirika, anaiadhibu. Anaiadhibu dunia, sio tu Marekani, sio tu Israeli, sio tu Irani, anaiadhibu dunia yote. Ndio kama tunavyoyumba sasa hivi, uchumi hamna, maisha yanaanza kuwa magumu, kwa sababu dunia tumemtenda Mungu dhambi, kwamba faida, anayepata faida sio aliyetuumba, anayepata faida si aliyetukomboa kwa damu ya msalaba, anayepata faida ni Ibilisi, shetani muasi, mpinga Kristo. Anakusanya roho nyingi kuzimu. Mungu anapata nini aliyetuumba? Yesu Kristo aliyetufia msalabani anapata nini? Kwa nini tuishi kwa tabia ya kuzimu na tusiishi kwa tabia ya Yesu Kristo? Dunia tunatakiwa kujua hilo, tumemkosa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja mahali pake, nyumbani kwake, popote alipo, abadilishe maisha, aombe, apige magoti kwamba Mungu, tumekosea, nusuru dunia, tusamehe, samehe watoto wako, samehe watoto wa rafiki yako Ibrahimu, Israeli, samehe wamekukosea, samehe Amerika, samehe watu wale, samehe Irani, samehe watu hawa, samehe dunia. Hii ndiyo tabia ya watakatifu. Lazima tulie kwa Mungu, na Mungu ana njia, akitaka muda wowote vita itaisha. Nimesoma hili neno, watu wanatakiwa kujua wapi tunamkoseaga Mungu, kwa sababu kama tukifuata, tukichunguza maandiko, tukisoma maandiko kwa kutaka kubadilika, kutubu, kuingia upande wa Mungu na kutoka kwa Ibilisi, ni lazima tusome maandiko matakatifu. Ni lazima tuiangalie Injili, ni lazima tuangalie Mungu anataka tuishi namna gani, na tukishaona lazima tufuate mfumo huo wa Mungu, mfumo mtakatifu ambao Yesu Kristo anautaka tuishi, tutakuwa salama. Lakini kama tukienda kinyume, hakuna taifa litakalobaki salama, hata kama unapawa namna gani. Yesu Kristo ataliadhibu taifa hilo, hata kama lina nguvu litaibishwa, kwa sababu hivi ndivyo Mungu alivyofanya kwa taifa la Israeli tangu na tangu, na kwa mataifa yote aliadhibu. Yote yaliyopita Neno la Mungu, mataifa hayo hayakubaki salama, yote yanaadhibiwa moja badala ya nyingine. Kwa sababu gani? Hawamtukuzi Mungu wa mbinguni. Watu wamemwacha, wanafundisha watoto wao mambo ya dunia tu, hawafundishi kwa habari ya neno la Mungu, hawamfundishi mtoto kwa habari ya Kristo. Ukimfundisha mtoto wako kwa habari ya Yesu Kristo, unaonekana ni mshamba wa ulimwengu huu. Ukihubiri injili ya kweli kwa watu, wanakuona wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu huendani na mifumo na mafundisho ya dunia kama wao wanavyofundisha. Unaonekana wewe ni mtu wa ajabu kwa sababu tu unampenda Yesu Kristo. Mungu anaghadhibika. Anapata faida gani? Sasa vita inainuka. Kibinadamu wanasema hii vita imeanzishwa na Amerika, vita imeanzishwa na Israeli na Amerika dhidi ya Irani. Lakini katika mapenzi ya Mungu, tambua, Mungu anaweza kufanya lolote kuwaadhibu watu wake. Ukiangalia vita inayoenda sasa hivi ni watu wanapishana. Hata wale waliokuwa na umoja sasa wanapishana maneno wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Hii ni kuonyesha vita hii ni ngumu, hali ni mbaya, wanapishana maneno. Huyu anasema kingine na huyu anasema kingine, kesho anasema kingine na huyu anasema kingine. Watu wanaangalia tu, ili mradi nini? Hataki kukubali kwamba anaangamia. Sasa anajificha, asitake kujulikana anaangamia. Watu wanakufa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Juzi jana, kurudi nyuma huko, kama tunavyosikia habari, mambo yanavyoendelea, Rais wa Irani anayaomba mataifa ya Ghuba, mataifa ya Kiarabu aliyoyapiga kwenye nchi yao, aliyotumbukiza mabomu kwenye nchi yao, anawaambia mnisamee kwa hilo, naomba radhi kwa sababu mimi sio adui zangu, lakini kwa sababu ndani ya mataifa yenu mmemweka adui yangu. Katika mataifa yenu kuna kambi za Marekani na Marekani ameweka kambi kwa ajili yangu kuniangamiza. Ndio maana nimefurumusha makombora katika nchi zenu, nimepiga, nimeharibu kila kitu. Mnisamehe ndugu zangu, mimi sina ugomvi na nyinyi. Hii ni hekima kwamba amefanya hivi, ilikuwa imembidi kufanya hivi kwa sababu adui yake anayeona huyo ni adui yake yuko katika mataifa ya rafiki zake, ya ndugu zake. Kwa hiyo amepiga ili kuiondoa hiyo nguvu itakayotaka kumwangamiza. Rais wa Irani anawaomba msamaha ndugu zake Waarabu, anawaambia mnisamehe kwa kuwapiga namna hiyo, lakini ni kwa sababu ya huyu Amerika. Kwa hiyo hamtaona tena makombora hayo, kwa sababu nimekwisha kumwondoa, nimekwisha kuharibu kila kitu kilichokuwa chake kwa hatari kwangu, nimekwisha kuondoa. Kwa hiyo sitapiga tena, hamtaona tena. Nimependa hii hekima. Lakini cha ajabu sasa, rais wa Marekani ametumia maneno hayo hayo, anachochea vita. Ametumia maneno hayo hayo, anaanza kuandika ujumbe na kusema Irani amejisalimisha, amesalenda vita, ameshindwa vita, tumempiga, ameisha. Sasa naomba vita imeisha, anaomba radhi, tumemchakaza, ameisha, na tutaendelea kumchakaza ishe ili tumalize kabisa utawala wake, tumalize hilo taifa liwe, kwa sababu ni taifa lenye tabia mbaya. Kwa hiyo limeamua kuomba msamaha, limesalenda vita. Yaani mpaka unaona hii ni hatari gani hii? Kwa hiyo mataifa ya Kiarabu yamenipigia simu na kunishukuru mimi Amerika, mimi Trump, kusema asante bwana, umetusaidia, vita imeisha. Sifa za nini? Irani hajasema nimesalenda vita. Irani anawaomba msamaha mataifa ndugu zake walio karibu, majirani zake, kwamba mnisamehe kwa makombora niliyowavurumisha huko kumpiga Amerika. Sasa Amerika naye anatumia mfano huo, anasema kwamba unaona, nimemmaliza, hata wananishukuru bwana. Mbona mambo sio hivyo?
Shida ya hapa, watu wanataka sifa, aonekane mmoja, mimi ni zaidi. Marekani anataka utukufu, anautafuta utukufu hata kwa njia ya uongo. Kwa nini? Kwa nini? Kwamba wananiomba hata wananishukuru. Wamekushukuru lini? Wamekushukuru vipi? Vita haijaisha ndugu yangu. Sasa huyo huyo rais kaja kusema hakuna vita iliyoisha. Unaona sasa, na Irani hawatajisalimisha, wataendelea na vita mpaka watakaposema wao sasa inatosha. Angalia sasa dunia tunaenda wapi? Unatafutaje sifa ya kuonekana wewe ni bora? Hii vita sio ya kuonekana wewe ni bora. Hii vita ni ya kuonekana Yesu Kristo ni bora, Mungu ni bora kuliko mwanadamu. Sasa kwa namna hii Mungu anaweza kugeuza kabisa Amerika akaanguka kwa sababu ya uongo. Dunia inaenda pabaya sana. Upande mmoja unasema uongo, upande mwingine unasema ukweli. Lakini Mungu anapenda ukweli, sio uongo. Kama unaendesha vita kwa uongo, Mungu atakuadhibu kwa sababu ni mwongo. Mungu siku zote anapenda ukweli, hapendi uongo, kwa sababu Mungu si mwongo. Lakini tuache hayo, hatutaki kuongelea hayo, ila tuongea mambo yanayotokea ni hayo. Lakini muhimu ni nini? Watu wamemwacha Mungu, ndio maana sasa wanatafuta utukufu wenyewe. Sio Mungu awape utukufu, bali wanajitafutia utukufu. Sio Mungu awape ushindi, bali sasa wanautafuta ushindi kwa nguvu. Mungu atawaangusha watu kama hapendi Mungu mambo haya, hapendi tabia hiyo. Kitu kinachotufanya Mungu atuchukie na aghadhibike ni dhambi, kuto kumtii, kuto kufuata anachosema. Hicho tu ndio Mungu anatuhukumu. Angalia, siku zile Mungu alimtuma nabii Samueli, akamtuma aende kwa Sauli mfalme, akamwambie, akampe ujumbe wa Mungu. Na Samueli akaenda kwa Sauli akamwambia, Sauli mfalme, Mungu amenituma. Mungu anasema hivi, mimi nilikupandisha wewe nikakufanya uwe mfalme wa Israeli, uwaongoze watu wangu Israeli, uwamiliki watu wangu Israeli. Nimekufanya kuwa mfalme. Sasa ninakutuma uende katika falme ya Waamaleki, ukapige, ukaue, ukawaue watu wote, wakubwa hadi wadogo, wanawake hadi wanaume, hadi mtoto mchanga anayezaliwa leo, uwa wote, na wanyama na kila kitu chao teketeza. Usibakize hata kitu, wala mtu wala mtoto, uwa wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa Waamaleki waliwapinga Israeli watu wangu nilipowatoa kutoka Misri. Njiani hawa Waamaleki wakawazuia. Ni miaka mingi imepita, lakini kisasi ni cha Mungu anakikumbuka. Hawa waliwapinga watu wangu, kwa hiyo ninakutuma wewe Sauli, nenda kaangamize kila kitu, futa. Sauli akachukua jeshi akaenda. Kufika hapo akawakuta Wakeni, akawaambia, nyinyi jitengeni, nyinyi Wakeni jitengeni na hawa Waamaleki, jitengeni nao, kwa sababu nyinyi mlifanya mema kwa Waisraeli. Wakati Waisraeli wanapita, nyinyi mliwatendea mema. Kwa hiyo mimi sitawaangamiza nyinyi, jitengeni na hawa waliofanya uovu, nataka niwaangamize hao. Sauli akaangamiza watu wote, lakini alipokuwa anaangamiza watu wote akambakiza mfalme wa Waamaleki Agagi, akambakiza, hakumuua. Alafu akatafuta kondoo wazuri wote akawakusanya, na ng'ombe wazuri na punda wazuri, wanyama wote wazuri, na fedha na mali zote zenye thamani kubwa zote akakusanya, hakuteketeza.
Akazichukua. Neno la Mungu linasema angamiza kila kitu, lakini yeye akakusanya ng'ombe na fedha na mali na mbuzi na kondoo na kila kitu kilicho kizuri akakikusanya, alafu akasema hizi zitakuwa ni sadaka kwa Mungu, zinafaa hizi kuwa sadaka, itakuwa dhabihu hizi, matoleo haya itakuwa sadaka kwa Mungu. Wakati amefanya hivyo, Mungu akamwambia Samueli, Samueli mtumishi wangu, niko hapa Bwana, ninajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme wa watu wangu, ninajuta. Hebu angalia hilo neno, angalia hilo neno, ninajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme, ninajuta kwa sababu hanitii mimi, hafuati neno langu, nimemwamuru, ameamua kuniasi, ameniacha, anafanya anavyoona yeye ni vema. Amekusanya mali zote, anasema hizi ndiyo sadaka na dhabihu kwa Mungu, lakini ndani ya moyo amezitamani fedha, ametamani mali. Sasa kwa kuwa amevitamani hivyo vitu vya dunia, anaviipa jina takatifu kana kwamba hizi ni kwa ajili ya Mungu, kumbe kwa ajili yake mwenyewe. Sauli huyu mfalme huyu. Kwa hiyo mfalme kaamuru Agagi aachwe huru na mali zote, fedha na mali zote ziachwe, hizi ni sadaka, dhabihu kwa Mungu, matoleo haya yanafaa. Lakini ndani ya moyo Mungu anatuonyesha Sauli anazitaka fedha na mali, lakini atazipataje? Ni lazima azibatize jina takatifu kusema hii ni sadaka inayofaa. Ila zile ng'ombe chafu mbaya, vitu vibaya vile vyote akaviua, vizuri vyote akavichukua. Hii ni sadaka, hii ni matoleo, hii fungu la 10 hizi, hii ni zaka, fungu la 10 inafaa kwa Mungu, kumtolea Mungu fungu la 10. Na watu wakasema kweli inafaa. Mfalme akasema hii inafaa, fungu la 10 inafaa hii kumwabudia Mungu. Mungu akasema ninajuta kumfanya huyu kuwa mfalme. Samueli akalia usiku mzima kuomba amsamehe Mungu, amsamehe Sauli. Asubuhi akamfuata, akaondoka mapema Samueli kumfuata Sauli aliko. Alipofika huko akamwambia Sauli, wakati anamwona tu Samueli anakuja, akaanza kusema ubarikiwe na Bwana Samueli, kwa sababu nimeitimiza amri, nimeitimiza amri ya Bwana, nimewaua wote na kila kitu nimeua. Samueli akamwambia, hii salamu yako ina maana gani? Hiyo baraka yako ina maana gani hiyo? Na hizi sauti za ng'ombe na wanyama ninazozisikia maana yake nini? Na hizi sauti za fedha na dhahabu ninazozisikia maana yake nini? Akasema hizi ni kwa ajili ya ibada, hizi ni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, zinafaa sana, zilizowekwa wakfu, zimebarikiwa hizi. Ya, wana maneno ya ajabu kweli, wenye tamaa. Zimewekwa wakfu. Sauli anasema zimewekwa wakfu, kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya Bwana, hizi matoleo tumwabudu Bwana kwa hizi. Samuel akamwambia, we ngoja nikuambie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, alikuchagua wewe uwalinde watu wake, lakini umeliacha neno lake. Sasa umekimbilia hizi nyara, hizi sio sadaka hizi, hii ni nyara. Wewe umetamani fedha na mali. Mungu alisema uchukue fedha na mali huko kama sadaka. Mungu alikwambia angamiza kila kitu. Wewe umetoka umemleta Agagi mzima. Mungu alisema ua wote, umemleta Agagi. Mungu alisema ua kila kitu kilichopo, umeleta ng'ombe na mbuzi na kondoo na fedha na mali, unasema hizi ndiyo sadaka zinafaa. Sasa umemwacha Mungu na Bwana amekuacha wewe. Wewe kadiri ulivyomwacha Mungu kwa kutii neno lake, na Mungu amekuacha wewe. Akasema hamna, haiwezekani, mimi nimetimiza amri ya Bwana. Sauli akawa mbishi, nimetimiza amri ya Bwana, nimeua wote, na hizi ni sadaka zinafaa hizi. Watu wote hawa wanasema hizi zinafaa, watu wote unaona, watu wote wanazikubali hizi ziwe sadaka na dhabihu. Mimi nimetimiza amri ya Bwana na mimi ni mtumishi wa Bwana. Samuel akamwambia sawa, Umemwacha Bwana na Bwana amekuacha. Hilo ndo neno la mwisho. Na mimi sikai na wewe hapa, naondoka kwa sababu huna Bwana. Wakati anafanya hivi, Samueli anamwambia Sauli kwamba neno hili, anamwambia hivi: je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Ukimwasi Mungu usiposikia neno lake, hiyo ni sawa na dhambi ya uchawi. Mungu anasema ua wote, wewe unasema hapana. Mungu anasema hizo ng'ombe, hizo mbuzi, hizo fedha na mali sio sadaka kwangu mimi, wewe unasema hizi zinafaa hizi. Umemuasi Mungu. Kwa hiyo dhambi ya kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Mungu anasema damu ya Yesu Kristo. Kumwasi Mungu ni sawa na kufanya dhambi ya uchawi. Alafu anasema kwa kuwa, anasema na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yaani kumkaidi Mungu, kukataa kulifanya neno la Mungu ni kama kuabudu sanamu. Ni kama kuabudu sanamu. Ukimkana Mungu, ukiacha kutii sauti ya Mungu, wewe una dhambi ya uchawi, unaabudu sanamu, huna Mungu. Sasa Samueli anasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe, usiwe mfalme. Kesi imeisha hii. Alipoona hivi, Samueli akaondoka, akasema nimefanya dhambi. Ndio anakubali kweli bwana, nimefanya dhambi. Watu hawa waliniambia tuzichukue hizi iwe sadaka. Anaanza kujitetea tetea, akamwambia sawa, lakini rudi basi nimwabudu Mungu wako. Sauli anaomba, rudi Samueli nabii, ili niweze kubaki nimwabudu Mungu. Samueli anamwambia hapa kwako sibaki, naondoka kwa sababu huna Mungu, naondoka. Akasema hapana, baki. Sibaki. Sauli akalilalua vazi lake. Samueli akageuka akamwambia, Bwana amekulalulia ufalme, sasa ufalme huu sio wako tena, kwa sababu wewe humtii Mungu, hufuati neno la Mungu. Kama ulivyojilalulia hilo vazi lako na ufalme wako umelaluka, Mungu amempa jirani yako. Huyo ni mwaminifu tena, sio mwanadamu. Anaposema huyo sio mwanadamu, anasema anamtaja Daudi, yani Yesu Kristo. Huyo sio mwanadamu, na huyo ndo atatimiza mapenzi yangu. Ufalme kwako nimeuondoa. Wakati anasema nimeuondoa, sio kwamba nauondoa dakika hiyo hiyo. Hata kama Sauli aliendelea kutawala, lakini utawala wake umekwisha kuondolewa. Akasema niheshimu basi kidogo mbele za watu, haubaki na mimi. Samueli akarudi akabaki naye, na alipomaliza Samueli kumuua Agagi, Samueli akaondoka akaenda kwao Rama, alafu Sauli akaenda kwake huko Gibea. Biblia inasema hivi, Samueli hakwenda tena kukutana na Sauli mpaka alipokufa, hawajakutana tena. Kwa nini? Sauli mfalme hana neno la Mungu, hana neno la Mungu. Lakini Samueli ingawa amemwacha Sauli kwa sababu ni mkaidi, hatii neno la Mungu, kila siku alikuwa akisali na kuomba kumwombea Sauli mpaka Mungu alipomjia Samueli kumwambia, Samueli, utamwombea Sauli kwangu mpaka lini? Sura Samueli wa kwanza sura ya 16 anamwambia, mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 15, mstari wa 34 anasema hivi: na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea na ya Sauli. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghadhibika ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Sura ya 16 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Mungu anamjia Samueli. Samueli analia, anamwombea Sauli, msamehe Sauli, msamehe Bwana, amekosea. Mungu anamjia Samueli, anamwambia utamlilia hadi lini? Mimi nimeshamkataa, hanitii kabisa, ufalme wake nimeuondoa. Nini tunajifunza? Mtu yeyote ambaye hatii amri ya Mungu, hatii mapenzi ya Mungu, huyo ni adui wa Mungu. Kwa hiyo sisi hatumchukii Sauli. Samueli hamchukii Sauli, ila hawezi kuambatana na Sauli kwa sababu Sauli anaishi kwa amri siyo ya Mungu, anaishi kwa tamaduni ya kuzimu, hatii amri ya Mungu. Kwa hiyo Samueli hawezi kuambatana na Sauli kwa sababu Sauli amemwacha Mungu. Kama amemwacha Mungu, manake huwezi kuambatana na mtu ambaye hana neno la Mungu. Hatuwezi kuambatana naye, ila hatumchukii. Tunatakiwa kuomba kila siku kwa Mungu, kuwaombea hawa watu wanaokengeuka, wanamwacha Mungu kama Samueli alivyofanya. Israeli wamemwacha Mungu. Marekani waliopewa uwezo wa kutawala dunia hii wamemwacha Mungu. Sasa wanafundisha watu maneno ambayo sio ya Yesu Kristo. Wanawaamrisha wachungaji kuhubiri mafundisho wanayoyataka wao, yanayoendana na wao kwa masilahi yao ya dunia. Wanasema hiyo ndiyo Injili. Wamemwacha Mungu. Hatuwezi kusali pamoja nao, hatuwezi kuambatana nao, lakini hatuwachukii. Kila siku tunaomba kwa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Na Yesu tumaini letu.
Amerika wamemwacha Mungu, Israeli wamemwacha Mungu, Irani wamemwacha Mungu, lakini Mungu analeta vita duniani. Hatuwachukii kwa sababu wao ni ndugu zetu, ni wanadamu, lakini hatuwezi kuambatana nao kwa tabia yao, kwa matendo yao ambayo siyo amri ya Mungu, siyo injili ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa nao pamoja, hatuwezi. Lazima tujitenge, lakini hatuwachukii, tunawaombea. Kwa hiyo tunawaombea Irani. Ni lazima tuombe kwa ajili ya Irani, kwa ajili ya watu wa Irani. Ni lazima tuombe kwa ajili ya watu wa Israeli. Lazima tuombe kwa ajili ya watu wa dunia yote, ila kwa tabia yao hatuwezi kuenda nao pamoja. Samueli hamchukii Sauli, ila hawezi kubaki na Sauli kwa sababu Sauli hana neno la Mungu, ameliacha neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema najuta kumfanya Sauli kuwa mfalme kwa sababu hafuati neno langu. Kama Mungu anajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme, mimi nitaambatana vipi na Sauli? Marekani aliyepewa nguvu kubwa duniani, Marekani amepewa ufalme mkubwa duniani, kwamba basi timiza amri zangu, wewe shughulika na watu waniabudu mimi. Mimi nimekufanya kuwa taifa kubwa, nimekufanya kuwa kiongozi wa taifa hili, wa taifa yote duniani. Una kambi nyingi, una silaha, una uchumi, una kila kitu, unaongoza dunia. Sasa timiza neno langu kwa watu hao. Ilikuwa ni bora Marekani aseme watu wote wamtii Kristo, watu wote wahubiri neno la kweli la Kristo, sio tu mradi kuhubiri Injili. Mradi lazima ihubiriwe Injili iliyohubiriwa na Yesu Kristo mwenyewe na Injili iliyohubiriwa na mitume ihubiriwe hiyo. Alikuwa na nafasi hiyo, lakini cha ajabu anawapeleka watu wahubiri mahubiri ya dunia ambayo siyo Injili ya Yesu Kristo. Mungu anasema ninajuta kumfanya kuwa taifa kubwa, ninajuta. Utambana anafanya nini sasa? Anaacha kushughulika watu wahubiri damu ya Yesu Kristo. Sasa anashughulika watu wawe na ushoga. Hii dhambi ni mbaya sana hii. Amerika ukubwa wake anahamasisha ushoga, hadi wachungaji wanasubutu sasa kutetea ushoga. Nguvu wanapata Amerika. Marekani na Israeli. Israeli anakaribisha ushoga ndani ya taifa kubwa, taifa takatifu ambalo dunia ilitakiwa ijifunze kwake tamaduni nzuri ya Mungu. Israeli ni kioo cha Wakristo na dunia nzima. Israeli ilitakiwa iwe kioo cha dunia.
Tujifunze tabia ya Mungu kutoka kwao. Sasa sisi tunaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, alafu Israeli wenyewe wanaishi kwa tabia ya kuzimu. Mambo mawili tofauti. Mungu anasema ninajuta kumfanya Sauli kuwa mfalme. Unafikiria huyu hizi mali anazosema sadaka ni nini? Mungu akiziangalia hizo sadaka aoni kama ni sadaka za kumwokoa mtu, za kumwabudia. Anaona ni uchafu mtu. Lakini mwanadamu kwa sababu ametamani fedha na mali, anasema hizi fedha na mali ndiyo sadaka inayotakiwa kumwabudia Mungu, zinasimamiwa na mfalme. Kwa hiyo kama mfalme anahalalisha hizi, ina maana watumishi wake wote ndio watakachokihubiri hicho. Wao wanasema hizi sadaka zinafaa, fedha na mali, kondoo hizi zinafaa, ni dhabihu, ni fungu la kumi, ni sehemu ya kumi, inafaa. Je, Mungu ndo kasema fedha na mali ni sadaka za kuniabudia? Ndio Mungu kasema hivyo? Kama wafalme wa dunia wanasema hizi zinafaa, basi watumishi waliokuwa chini ya wafalme hawa watahubiri hiyo. Ndicho kilichopo ulimwenguni leo. Mungu anatupa Yesu Kristo kama sadaka, kama dhabihu, kama fungu la kumi kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Anasema kila mtu atakayenitazama mimi na kuamini mwili wangu na damu yangu ana uzima wa milele, nitampa msamaha wa dhambi, ana uzima wa milele na nitakuja kumfufua siku ya mwisho. Yohana 6 mstari wa 40. Ukisoma Yohana 6 hiyo, anaendelea anasema, mwili wangu ni chakula cha uzima wa roho na damu yangu ni kinywaji cha uzima wa roho. Mtu aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Mungu ametupa sadaka ya mbinguni kwa ajili ya kumwabudia Mungu, na kwa hiyo tunapata utakatifu, na kwa hiyo tunaitwa wenye haki, na kwa hiyo tunaitwa wacha Mungu, na kwa hiyo tunaitwa watoto wa Mungu. Sadaka iliyotoka mbinguni kwa ajili ya uzima wa milele, mwili na damu ya Yesu Kristo. Leo wafalme wa dunia kwa mfano wa Sauli wanasema hapana, hizi sadaka mali za duniani hizi zinafaa kuwa sadaka na dhabihu na fungu la kumi, watu wahubiri hizo. Mungu anasema ninajuta. Mtume Paulo anaonya hicho kitu, anasema hatukukombolewa kwa fedha na mali za dunia, kwa dhahabu za dunia, hata zihubiriwe hizo, hata zionekane hizo ni sadaka, bali tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wahubiri damu ya Yesu Kristo, wawahubirie watu mwili wa Yesu Kristo. Vitu viwili tofauti. Dunia imehalalisha, wafalme wa dunia wamehalalisha fedha na mali ndiyo sadaka, lakini neno la Mungu linasema mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ndiyo sadaka. Mnaelewa? Hii ndiyo hatari. Kwa hiyo Amerika alitakiwa, kwa kuwa ni taifa kubwa, alitakiwa kusimamia injili ya Yesu Kristo. Alitakiwa kufadhili injili ya Yesu Kristo ihubiriwe duniani, lieleweke. Kama wanahubiri, wanasimamia bendera ya mashoga na ushoga uenee ulimwenguni, walikuwa wanaweza kabisa kusimamia mwili na damu ya Yesu Kristo, injili takatifu ihubiriwe duniani. Lakini badala ya injili ya Yesu Kristo, sasa wanahubiri vitu vya dunia viharibikavyo vinavyotoka kwa mfalme wa Waamaleki Agagi. Hizo wanasema ndio zinafaa kumwabudia Mungu. Mungu anasema ninajuta. Toka kuanzia na Israeli, wanajua kabisa sadaka ya msamaha wa dhambi ilikuja kwenye taifa lao, kwenye kizazi chao, Yesu Kristo. Hiyo ndio sadaka, wanajua Israeli. Lakini cha ajabu, wanahubiri fedha na mali, wanasema hiyo ndiyo sadaka, tofauti na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema ninajuta kumfanya kuwa mfalme. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Injili inasema wacha Mungu ni watu gani? Wacha Mungu ni wale watakaotii neno la Mungu. Neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo mwili na damu yake ndio neno la Mungu.
Kwa hiyo ukiamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo, wewe ndio Israeli wa roho, Israeli wa Mungu mwenye haki. Dunia inahubiri fedha na mali. Kila mchungaji sasa hivi ni fedha na mali. Biblia inaonya na inasema kabisa, fedha haitawaokoa siku ya ghadhabu ya Mungu. Tusome mara moja zaidi kwenye Ezekieli. Ezekieli sura ya 7 mstari wa 19 unasema hivi: watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu zao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa kuwa hawajajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Neno la Mungu linasema fedha na mali, fedha na dhahabu hazitawaokoa siku ya hukumu Yesu atakaporudi. Hazitawaokoa. Wanahubiri hizo kama injili ya Mungu, lakini kumbe ni injili kutoka kuzimu. Wanahubiri hiyo wakiwaaminisha watu ndio injili ya Yesu Kristo, ndio neno la Mungu, lakini ndiyo mafundisho ya kuzimu. Kama ingekuwa fedha na mali ndiyo sadaka pekee takatifu ya kuwafanya watu wawe wacha Mungu, wasingesema, neno la Mungu lisingesema hazitawaokoa siku ya ghadhabu ya Mungu. Mtume Paulo, Petro asingesema hatukukombolewa kwa fedha na mali. Hata muihubiri hiyo fedha na mali, tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Dunia imepatana, wafalme wa dunia wamehalalisha watumishi wao wahubiri fedha na mali. Hiyo ndiyo sadaka pekee imeboreshwa duniani, imetukuzwa duniani, inaheshimika duniani. Sasa watu wanahubiri fedha na mali, fedha na mali, fedha na mali. Mwili na damu ya Yesu Kristo hawaijui tena. Yesu Kristo anasema siku zote, ninajuta kuwafanya hawa watu kuwa wafalme wasimamie watu wangu. Sasa wamewapa mafundisho ya kuzimu, wanasema ndiyo mafundisho ya Mungu. Wameacha neno la Mungu, wanafundisha maneno ya kuzimu. Damu ya Yesu Kristo wameiacha. Injili inasema katika Waebrania 10 mstari wa 10 inasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso bure kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Tumetakaswa kwa mwili wa Yesu Kristo. Lakini mstari wa 19 unasema tuna ujasiri wa kupaingia mbinguni patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ndiyo ibada, ndiyo injili, ndiyo utakatifu, ndiyo ucha Mungu. Leo wafalume wanasimamia ihubiriwe fedha makanisani, ihubiriwe fedha na mali makanisani, kama Sauli alivyofanya. Mungu akamuondolea Sauli ufalme. Amerika kama hatarudi kwa Mungu, huu utukufu alionao, hii nguvu alionayo itapotea kimya. Kama mataifa mengine yalipokuzwa yalikuwa hivyo, yakamwacha Mungu, yalipotezwa. Kwa sababu Amerika sio taifa pekee ambalo lililokuwa lenye nguvu duniani, yalianza mengine. Hata Irani huyo Mwajemi huyo ametawala dunia huyo, na baadaye alishushwa. Misri alitawala dunia, ameisha. Roma, Italy hawa wametawala dunia, wameanguka. Alexander the Great, Wagiriki hawa wametawala dunia, wameisha. Babeli imetawala dunia, Nebukadreza, wameisha. Uingereza ametawala, ameanguka. Hata Amerika akimwacha Mungu kama hivi, hasimamii injili ya Yesu Kristo ihubiriwe duniani, anakwenda kuondoka kama walivyoondoka wengine. Na hii ndio dalili anayopewa. Umemwacha Mungu, umeacha kuwaambia watu wamhubiri Yesu Kristo, sasa watu wanahubiri fedha na mali makanisani. Ninajuta kukufanya kuwa kiongozi wa dunia, kuwa mfalme umiliki watu wangu. Ninajuta. Kwa sababu gani? Watumishi sasa wanaoenda Marekani wanaisifu Marekani, wanahubiri ushoga. Shoga na kuwa mchungaji.
Hebu angalia, Marekani huyo ndio anafadhili ushoga na mashoga wanakuwa watumishi. Juzi juzi hapa kipindi Marekani Trump anakuwa rais, anaenda kuhutubiwa na shoga, mtumishi wa Mungu shoga, anawaomba mashoga waendelee. Ukimwangalia huyo mtumishi ni shoga, anamuomba Trump mashoga kwa sababu wanachangia uchumi wa Marekani, wanatoa uchumi, kwa hiyo waendelee na makanisa yao yaendelee, anamwambia Trump. Mungu anasema ninajuta. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtumishi shoga yuko chini ya mfalme Trump na anaongea na Trump, na ndo wapo hadi leo wanaendelea. Ufalme wa Marekani unafadhili uchafu unaomdhalilisha Yesu Kristo. Wanawezaje kuendelea? Wanawezaje kuendelea kama Mungu alimuondoa Sauli na Marekani akiendelea na haya mambo, asimtukuze Kristo, anaondoka, anaondoka. Swala ni muda tu, atazalilishwa. Israeli atapitia kipindi kigumu, kwa sababu ameungana na hawa watu, ameungana nao na yeye ni ufalme mkubwa. Sasa kila mwaka anaruhusu huyu mfalme wa Israeli ambaye ni nani? Benjamin Netanyahu, anaruhusu ushoga, maadhimisho ya ushoga, sherehe za ushoga zinafanyika ndani ya taifa takatifu tunaloliita taifa takatifu Israeli. Tunajifunza nini hapo? Samueli hakuambatana tena na Sauli alipoliacha neno la Mungu. Sasa watu kwa kuwa ufinyu, Israeli inafanya dhambi, wao wanasema yes, Israeli iko sawa, ni taifa la Mungu hilo. We ni kichaa. Sauli alichaguliwa na mfalme na Mungu mwenyewe, na Samueli ndiye aliyempaka mafuta. Lakini Samueli alipoona huyu mtu kamwacha Mungu, hakuambatana na Sauli, bali alimuonya, wewe dhambi uliyoifanya ni dhambi ya uchawi, ni dhambi ya vinyago, huna Mungu. Kwa hiyo tunaiambia Israeli dhambi wanayoifanya waiache, kwa sababu ni dhambi ya uasi, dhambi ya uchawi, wanaabudu kuzimu. Sio kushabikia tu hapa. Mungu anataka tuonye, tuwaonye hawa watu warudi, kwa sababu wao wanapopotosha watu, wanaporuhusu mafundisho ya kuzimu yaingie makanisani, ndio kanisa linapotea. Yesu Kristo hapati faida, Mungu hapati faida, kuzimu kunapata faida. Kwa nini sihubiriwe damu ya Yesu Kristo? Kwa nini sihubiriwe msalaba wa Yesu Kristo? Watu wanahubiri fedha na mali, kila kitu fedha na mali, majumba makubwa, magari. Injili gani hii? Kutii ni bora kuliko sadaka. Kuna faida gani utoe mapesa kama fungu la kumi, utoe mapesa mabilioni na Mungu mwenyewe humtii, Yesu Kristo mwenyewe humtii? Kuna faida gani? Hasara tu. Sauli tangu siku hiyo Mungu akaondoka kwake, na Mungu akamuinua Mpalestina, Wafilisti wale ndio waliomwangamiza Sauli. Walimwangamiza Sauli na kizazi chake. Nani aliyemuua? Wafilisti wakaanzisha vita vitani, Sauli alikufa. Alikufa vitani, kwamba Mungu alimtumia Mfilisti. Lakini ni nani aliyemuua Sauli? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu alimtumia nani? Mfilisti yule wanayemuona ni mshenzi asiyetahiriwa. Mungu alimtumia kama mtumishi wake kumuondoa Sauli. Alimtumia hawa ambao leo tunawaita Wapalestina, Gaza huko. Alimtumia huyo, alimtumia Mpalestina kumwangamiza Sauli. Sauli alikufa vitani. Wafilisti walimuua Sauli na kizazi chake na mtoto wake aliyetakiwa kuwa mrithi. Kizazi cha Sauli kikafutika, wala hakijasimama tena kwenye ufalme, na mahali pake huyo Sauli akapewa ufalme Daudi. Ndio huyu anatawala hadi leo, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kumwadhibu mtu wake, kwamba alimtumia Mfilisti kumwondoa Sauli, anaweza kumtumia Irani kumwondoa Amerika. Hiyo ni kitu cha kawaida tu, kitu cha kawaida sana hicho. Mungu akiona maovu amemwinua Amerika, amemwinua Amerika kuwa taifa kubwa kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya ushetani hapa. Ameinuliwa kwa ajili ya Kristo. Wakristo wasikia neno la Kristo. Wakristo wanasikia fedha ya dunia. Wachungaji wanahubiri fedha ya dunia, hawasikii tena mwili wa Yesu Kristo, hawasikii damu ya Yesu Kristo, hawajui kabisa anayefadhili ni nani. Amerika aliinuliwa kwa ajili ya Kristo, lakini anachokifadhili ni kwa ajili ya Ibilisi. Mungu anaweza kumtumia Irani anayemdharau kumuondoa na kumwaibisha yeye na Israeli mwenyewe akaibika. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Lakini watakatifu tusisahau kuwaombea watu hawa, kuiombea dunia. Tumetenda dhambi, ni bora sana tupige magoti tuombe Mungu atusamehe kwa uovu huu, aisamehe Israeli, awakumbuke watoto hao wa Ibrahimu, alikumbuke kanisa lake. Tena anaweza kumwinua yoyote mwingine akawa kiongozi akasimamia watu wake duniani. Mungu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu mataifa yako mengi, sio Amerika tu. Atamuinua mwingine, atamuinua mwingine, atakuja kuwa superpower ya dunia na ataongoza hii dunia, na yeye atakapokuja kukengeuka atamuondoa. Mungu anaweza kufanya hivi. Kwa hiyo tuiombee dunia kama Samueli alivyofanya. Ingawa Sauli amemwacha Mungu, Samueli hakuacha kuomba. Sisi Wakristo wote duniani tuombe Mungu atusamehe kwa dhambi hii na kwa vita hii inaendelea. Tutakuwa tumefanya jambo la muhimu sana, lakini sio kubaki kwenye upenzi, kwenye ushabiki. Yesu Kristo hahubiriwi makanisani, inahubiriwa pesa. Hii ni aibu kubwa kwa Wakristo. Yesu Kristo siku zote anasema, ninajuta kumfanya kuwa mtumishi wangu huyu. Hata huyo mtumishi anayehubiri fedha, Mungu mwenyewe anasema ninajuta kukufanya wewe kuwa mtumishi, ninajuta, kwa sababu hahubiriwi Yesu Kristo, inahubiriwa fedha na mali. Wewe ni wa kuzimu tayari, Mungu hayupo kwako. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu atusamehe, Mungu atubariki, Mungu atuokoe. Huu ndio wakati wa kuhubiri Injili, tuwaambie watu ukweli. Mungu ameghadhibika, dunia inaelekea kuzimu, haielekei mbinguni. Kanisa linaharibika, linaharibika, watakatifu wanapotea, wanatamanishwa fedha na mali. Wameruhusu fedha na mali inafaa. Usipotoa pesa kanisani unaitwa wewe sio mtakatifu. Pesa inawezaje kunifanya mimi kuwa mtakatifu? Pesa. Neno la Mungu peke yake ndio linanifanya mimi kuwa mcha Mungu, yani Yesu Kristo, mwili na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie.